Yohane, Injili ya Yohane sura ya 13 aya ile ya 15. Tunaadhimisha mambo makuu matatu siku ya leo. Mosi, kutangaza kwa amri ya mapendo kwamba na huduma ya utumishi katika kutawadha miguu. Mungu anaonyesha unyenyekevu, anatupigia magoti sisi tuliokuwa maadui wake na kutuosha miguu, kwamba anatufundisha kuacha kiburi chetu si kwa sisi, kuwatii viongozi, kuwaheshimu watu, pengine bila kujali cheo cha mtu, kwa kuwa sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Upendo kwa jirani, kuwapenda watu bila kubaguana, pengine hata maadui wetu kuwapenda upeo na kuwaombea. Ndugu zangu, pia kuwaonya watu kindugu, na pengine tuushinde ubaya kwa wema, tusiwe ni watu wa kulipiza visasi. Yesu alifahamu kwamba Yuda Iskarioti atamsaliti, lakini Kristo aliendelea kumpenda hadi upeo. Mungu ni mwema. Pili, kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake mbele na kuwapa komunio takatifu, kuonyesha ni usafi gani ambao unahitajika kabla ya kumpokea au kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Taka za miguuni ni ishara ya dhambi ndogo tunazopaswa kuzisafisha au kuziungama kabla ya kukomunika au kabla ya kumpokea Yesu wa Ekaristi. Kama usipotawadha, huna ushirika nami. Mungu ni mwema. Tatu, sakramenti ya upadrisho au sakramenti ya daraja takatifu. Silale. Kwa hiyo leo basi daraja hili takatifu linawekwa ili kuendeleza kazi ya ukombozi kwa vizazi na vizazi. Alianzisha tabaka hili la makuhani, akawaamuru kwamba wafanye hivi kwa kumkumbuka yeye au kwa kunikumbuka mimi, yaani Kristo. Anawapa uwezo wa kuadhimisha Ekaristi Takatifu na utayari wa kutoa huduma. Hapo ni kwa makuhani, kwa mapadri tu, na huo ndio utume wao, kumshusha Yesu wa Ekaristi na kukaa pamoja nasi. Mungu ni mwema. Kwa hiyo somo la kwanza tulilosikia linatoka katika kitabu cha Kutoka, kusoma ile sura ya 12, kwamba popote pale duniani watu tuna tamaduni zao za kufanya pengine sherehe za kuzaliwa, sherehe za uhuru. Yote haya yanaambatana pengine na matukio, pengine michezo, gwaride, ili pengine kufanya tukio hilo kuwa hai zaidi. Tunasimuliwa wana wa Israeli walivyoadhimisha kumbukumbu ya kutoka katika utumwa au kutoka utumwani Misri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 26 5 hadi 8. Ndugu zangu, maadhimisho haya tunaambiwa kwamba ni tangazo kwa ulimwengu kuwa watu wanaweza kudumu na utambulisho wao, kwamba mbali na magumu yanayotukumba katika maisha yetu, usibadili asili yako kutokana na shida na magumu ambayo unayoyapitia katika maisha. Tunachota nguvu na ujasiri kwa kuendelea kuwa ni watu wa matumaini hata nyakati ngumu, kwa kupitia sakramenti hii takatifu ya Ekaristi Takatifu. Watu wanaweza kuvumilia vitisho dhidi ya wale pengine wanaotumia nguvu ili kuwakandamiza, lakini Kristo wa Ekaristi bado yupo pamoja nawe. Mungu ni mwema. Kwa hiyo upendo wa Kristo hautoi pengine kwa mwingine, au upendo wa Kristo si kwa ubaya. Naambia upendo wa Kristo haubadiliki, hauyumbi. Upendo wa Kristo unabakia kule pale pale, uwe unamsaliti usimsaliti, Kristo bado anakupenda wewe, haubagui na pengine haonyeshi upendeleo, hana ubinafsi, hautafuti faida, hana chuki au hauna chuki, bali upendo wa Kristo naambiwa kwamba huvumilia bila manunguniko, na upendo wa Kristo si wa kujipendekeza. Kisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13. Kupendana si kwa maneno tu, bali kwa matendo pia. Kristo anathibitisha hili kwa kuwatawadha wafuasi wake au wanafunzi wake miguu.
Hii ni roho ya utumishi unaotiririka katika amri kuu ya upendo au amri kuu ya mapendo. Je, sisi tunaoshana sisi kwa sisi au tunachafuana? Mungu ni mwema. Mke, mume, kijana, watoto, pengine sisi tuna upendo. Leo tunaambiwa kwamba Mtakatifu Teresia wa Kalkuta alisema, leta upendo nyumbani kwako. Hapa ndipo upendo wetu kwa wote unapaswa kuanza. Kwa hiyo upendo unatakiwa kuanza pale nyumbani, ndipo uweze kuusambaza kwa watu wengine. Maneno ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta. Msifu Yesu Kristo. Katika Injili kuna watu watatu tuliowasikia. Kwanza kuna Yuda Iskarioti, wa pili kuna Petro, na watatu kuna Yohane aliyependwa na Kristo. Tabia ya Yuda, tunaambiwa kwamba tabia hii ya Yuda Iskarioti hakumpenda Kristo kwa uhalisia. Tunasema kwamba alikuwa ni mtu wa kupretend, alikuwa ni pretender kwa muda wa miaka 3 hiyo Kristo aliyoishi duniani. Yuda alikuwa akionyesha ishara kwamba anampenda, lakini kulikuwa au alikuwa ni mnafiki. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro alimpenda Yesu, ila Kristo alipokumbana na changamoto, Petro alimkana akamkimbia. Yohane, tunayemsikia Yohane alimpenda Yesu, akaenda na Yesu mpaka Golgota na akaketi chini ya msalaba. Kati ya watu hao watatu, mimi na wewe tuko wapi? Wewe ni Yuda Iskarioti, wewe ni Petro au Yohane? Mungu ni mwema. Dunia yetu ya leo imechafuka, imejaa na mambo mengi: mauaji ya vichanga, utoaji mimba, watu wema kuuawa. Ni ishara kwamba dunia hii inakufa polepole, lakini tunaweza kuiokoa dunia hii kwa kuwasha tena upya moto wa upendo. Sakramenti ya upadre au daraja takatifu, kila adhimisho la misa, padre humshusha Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani anapomshusha ni kama vile kumzaa Mungu. Kwa hiyo kwa ajili ya watu, Mungu anakuja kwa ajili ya watu, na anayekuwa na mamlaka hayo ni padre ambaye ni Mkatoliki tu, si mwingine. Msifu Yesu Kristo. Ila tunawahudumia ili wafurahie utume wao. Wanahitaji sala zenu. Tunadanganywa tu sala za toba. Unakwenda kufanya sala za toba kwa watu, baadaye baada ya kufanya sala ya toba nakwambia basi usiende tena kuungama kwa padri, wewe nenda kaungama, nenda kakomunike tu. Huko ni kukufuru Ekaristi takatifu, kwa sababu kanisa lina taratibu zake. Mungu ni mwema. Leo hii dini, vikanisa siku hizi vinaanzishwa, lengo ni kutafuta mali. Mtu anapopigwa na maisha, maisha yanapokuwa anampiga, siku hizi kimbilio kubwa limekuwa ni kuanzisha vikanisa, sio kanisa, sababu tunaamini kanisa ni moja takatifu Katoliki na la mitume. Kwa hiyo mtu anapopigwa na maisha siku hizi, hana ajira, hana nini, sasa kimbilio la kuweza kuwadanganya watu ni nini? Kukimbilia Biblia na kuweza kusema njoo, njoo utakuwa tajiri. Ukiangalia mtu mwenyewe kavaa suruali kauka nikuvae. Msifu Yesu Kristo. Anaanzisha kanisa, ana mke wake, mtoto, alafu anatafuta majirani, alafu na ndugu. Sasa baadaye atakuwa na watu wengine wale ambao wana imani hafifu wanamfuata. Mwisho wa siku tunadanganyika tu. Mungu ni mwema. Leo hii kila mmoja anataka kuwa mpako wa mafuta. Mafuta, wapo wanaobariki chumvi, mafuta ya kula, simu na vingine vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Masa tunaambiwa kwamba, ndugu zanguni wapendwa, vinavyobarikiwa ni visakramenti, Ni visakramenti. Mathalan, kwa mfano, Biblia takatifu, Rozari takatifu, misalaba. Lakini tunapotea kila wakati, mtu anakwambia fadha simu, fadha chumvi. Hiyo chumvi kwanza unaipeleka wapi? Mungu ni mwema. Unaipeleka wapi chumvi hiyo? Na bado kidogo mtatuletea na sukari. Unapeleka wapi? Kanisa liko very clear, vinavyobarikiwa ni visakramenti. Visakramenti hivyo vinatusaidia sisi kumfikia Mungu. Rozari unakuwa unatembea naye, unasali. Sasa chumvi, wengine wanatumwa na waganga wa kienyeji. Father, naomba ubariki chumvi. Wengine wanatumwa na watu wengine kwa sababu wanajua mamlaka na nguvu alizonazo kuhani, padre wa Kikatoliki. Nenda kabariki alafu niletee. Mwisho wa siku unauziwa maji 1000, 2000. Wajinga ndio wali wao. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika maisha tunaambiwa kwamba ipo tabia imezuka ya kila mtu au kubariki watu. Yaani mtu anaamka tu au anakuwa tayari kubariki watu. Anayebariki watu tunaambiwa kwamba ni askofu. Hata kuna taratibu ambazo zipo za kubariki, lakini kikanisa tunaambiwa kwamba ni askofu, padre, hata shemasi, lakini mpaka apewe ruhusa. Lakini askofu na padre ndio wanaobariki watu. Sifu Yesu Kristo. Ipo tabia imezuka sasa hivi, mtu anakuwa na mkono anabariki, anabariki. Hiyo sio kazi yako, ni kazi ya padri, ni kazi ya padri. Wewe ni mwanandoa, si utume wako. Tumsifu Yesu Kristo. Sio utume wako na baraka yake Mungu, hapana, ni padre tu anayetakiwa fanya. Wewe ni mwana maombi, sali, muombee mtu, usibariki, yani usibariki, fanya kile kinachokupaswa ufanye, na yale mengine mwachie padri. Sasa inakuwa ni mchanganyiko, kila kitu wewe, kila kitu unataka ufanye kwamba umekuwa padri. Hapana. Ndio maana tunasema upadre ni wito, ndoa ni wito. Siwezi kuja kwako kama padri nikaingia tu ndani kufanya mambo fulani. Hapana, kuna utaratibu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuwe na msimamo na tukazie hayo. Tusipofanya hivyo tunadanganyika na tunapotea. Msifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo tunaalikwa kukesha na Kristo, kumuonyesha upendo na kumrudishia shukrani zetu. Ni nafasi ya kuomba neema ya kutafakari juu ya ukuu wa fumbo la Ekaristi. Nimalizie kwa kujifunza matendo saba ya Yesu katika Injili ya leo. Moja, aliinuka kutoka mezani. Fundisho ni kuwa mazuri huachwa kwa ajili ya mazuri zaidi. Mbili, aliweka kanzu kando. Tuweke kando cheo ili tutumike. Ni unyenyekevu wa hali ya juu. Madaraka yetu ni mazito mno. Yesu alivua mavazi na hakuna aliyeweza kuyatoa na kuyavaa. Madaraka yatabaki kuwa ya kwako tu. Kinachotakiwa sasa wewe ni kutumika. Sifu Yesu Kristo. Tatu, alitoa kitambaa cha katani. Tunapofikiria nafasi zetu na ukuu wetu, tuwe na picha ya Yesu anachukua taulo. Nne, alifungisha kiunoni, jifunge mkanda utumike. Tano, akatia maji chomboni. Kanisa lina maji na machozi, maji ya ubatizo na machozi ya kutubu, machozi ya toba. Sita, alianza kuwaosha miguu wafuasi wake. Kukaa majini si kutakata, tunahitaji kuoshwa katika sakramenti ya upatanisho. Saba, alifuta kwa taulo. Kristo alizitumia rasilimali zake za kibinadamu kwa kuwahudumia wengine, nasi tufanye hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.